Ndugu zangu Wanakisarawe, mimi kwanza katibu nashukuru sana. Leo nimepanga kuja kuchukua fomu tarehe 14. Na nimesha nimejiandaa na gharama ya fomu tayari. Lakini hii leo imekuwa kama ni surprise kwangu kwa sababu ni kipindi changu cha tatu hichi nachukua fomu, kipindi ya 2010, 2015 na mwaka huu tena nachukua fomu. Kwa kweli nadhani nimehuiwa na maneno, sina la kuzungumza kwa sababu kama mmeamua, na naona vijana wenzangu lakini watu wa kada mbalimbali, na hata jana usiku nimeambiwa kama fomu yako itanunuliwa. Nilikuwa naongea na diwani mmoja kutoka Chore, anasema kuna wazee huko wameuza nazi zao na mihogo yao, nao wanataka kuchangia katika hiyo fomu. Nadhani ndio hiyo mchango wote Wanakisarawe. Binafsi naomba niwashukuru sana kwa wazo hilo jema, na basi hela yangu ile 100,000 iliyokuja naye itafanya shughuli zingine za harakati ya uchaguzi huu wakati wa kampeni na mambo mengine. Kwa hiyo niseme nawashukuru sana. Lakini kwa sababu mliamua fomu hii inunuliwe na Wanakisarawe, na mimi naomba ridhaa yenu pia. Kwanza nimekubali, lakini na mimi naomba ridhaa yenu pia. Siku takribani 5 zilizopita nilikuwa katika ziara ya kikazi katika mkoa wa Tanga, mkoa wa Kilimanjaro, mkoa wa Arusha na mkoa wa Manyara. Sasa nilipofika mkoa wa Arusha, sehemu moja inaitwa Oljoro. Wananchi wa Oljoro kule Arusha, tulikuwa katika shughuli ya kikazi ya uzinduzi wa kituo cha afya. Wale wananchi wa Oljoro, ndugu zangu wa Masai, wameamua fomu ya mbunge wa Kisarawe kuilipia wao. Kwa hiyo na wameniambia tunataka fomu ya mbunge wa Kisarawe tunanunua. Wale ndugu zangu wa Masai kabisa wamesema tunataka tununue sisi wa Oljoro. Kwa hiyo siku ile niko pale, wananchi pale wa Kimasai waliamua kuchanga wenyewe, kila mtu anasema hatutaki mtu achangie nyingi, kila mtu achangie. Walitoa shilingi 100,000 kwa ajili ya kuchangia fomu ile. Sasa naomba ridhaa yenu, kwa sababu itakuwa sijafanya jambo la haki. Kule Oljoro sehemu moja inaitwa Mkuyuni, lakini kituo cha nani eneo ni Oljoro. Wametoa shilingi laki yao moja. Niwaombe ninyi ndugu zangu wa Kisarawe, mliamua kunichungia hii fomu, ninaomba japo katika sehemu hiyo na wao ingie hata 20,000 kati ya hii iingie katika gharama za fomu, kwa sababu nitakuwa sijawatendea haki. Lakini jambo naliomba ridhaa kutoka kwenu, kwa sababu ilikuwa ni wito wao wenyewe ndani ya siku 5, nadhani takriban siku 5 zilizopita. Na katibu, hiyo watu wenyewe wa Oljoro hela walionichangia ni hii hapa, ni wananchi wa Oljoro shilingi 100,000. Sasa naomba wananchi wenzangu mulizie kati ya hii japo nichapue zozote ziingie huko katika gharama ya fomu, ili na wao at least waweze kufili mchango wao umefanyaje, umefika. Na mimi naomba yule anaoratibu ni nani? Naomba kati ya hizi hapa hizi za wananchi wa Oljoro ziingie huko. Sawa? Na hizi za wananchi wa Oljoro zitafanya kazi nyingine ya nini? Ya shughuli ya uchaguzi huu. Otherwise katibu, niwashukuru sana. Na hapa nimeongozana na mke wangu Bi Rehema, ambayo huyu naona tulikuwa vijana tukazeeka tukarudi tena vijana. Toka tuone tuna mwaka wetu wa 22 sasa. Na mtoto wetu wa kwanza yuko chuo kikuu na mtoto wetu wa mwisho yuko form 2. Kwa hiyo tulikuwa vijana tukawa wazee tumerudi vijana tena. Kwa hiyo katibu, nikushukuru sana sana na niwashukuru sana Wanakisarawe. Sasa niko tayari kwa maelekezo yako katibu katika utaratibu wa fomu. Asante sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029, anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2020-2021 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo.
Na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.